Ya Mungu mwenye nguvu, moja kwa moja kutoka madhabahu ya Mlima wa Ibada Loeva Ministry kwa Kuhani Elia Abel Haule. Makuhani, karibu na hongereni kwa ibada.
Asante.
Asante.
Amina. Moja kwa moja bila kupoteza wakati, tutaenda kwenye somo letu ambalo tumekuwa nalo siku ya leo. Limekuwa ni somo zuri ambalo lilikuwa ni lenye kubariki sana.
Kutoka chini ya mizigo ya Wamisri.
Kuhani Lucy, tumejifunza namna ya kutoka chini ya mizigo ya Wamisri. Karibu.
Asante. Tunamshukuru Mungu, ndugu mtazamaji, tena kwa ajili ya majira haya ambayo Mungu ametupatia jioni ya leo. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo tumejifunza kutoka kwenye mizigo ya Wamisri.
Amen.
Kwa kweli Yesu ni mwema. Enzi za Musa, Mungu aliwatoa wana wa Israeli katika mizigo ya Wamisri. Lakini zamani hizi tulizo nazo, Yesu anatutoa katika mizigo tulionayo katika mioyo yetu ama maisha yetu. Kwa kuwa imeandikwa, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amen.
Kwa hiyo tunamshukuru Yesu kwa ajili ya kuhani Elia, amefundisha vizuri sana hili somo na limekuwa ni la baraka pia.
Amen.
Ubarikiwe ndugu mtazamaji.
Amina. Kuhani Esther, ibada ilikuwaje?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Yesu ameachilia neema yake, ameachilia upako na watu tumefunguliwa kusema la haki. Yesu ameachilia uponyaji, ufungulivu mkubwa, watu wametua mizigo siku hii ya leo.
Amen.
Amina.
Amina. Kuhani, tunatoka chini ya Wamisri.
Ndiyo.
Mungu anamwelekeza Musa, anazungumza naye, anamwambia sasa utaona nitakavyomtenda Farao. Amen.
Unajua kutoka chini ya utumwa ama kwenye mikono ya Wamisri au kwenye mizigo waliotubebesha. Na kabla ya kutoka, unajua Mungu huwa anawaangalia watu wake. Kama alivyomwambia Musa, akamwambia nitakuonyesha jinsi nitakavyowatenda Wamisri. Unajua ndugu mtazamaji, kuna watu wametesa maisha yako ama ibilisi na mawakala wake wametesa maisha yako katika seksheni mbalimbali. Haijalishi ni kazi, ni biashara, ni ndoa, ni watoto. Yaani chochote kile kwenye maisha yako ambacho kimekuwa hakiendi, kimekuwa ni mzigo, imekuwa ni mateso. Kwa Mungu ameshaona, Yesu ameona mateso unayopitia.
Amen.
Kwa hiyo Yesu amekuona jinsi ambavyo umekuwa ukipita katika magumu. Karibu sana katika madhabahu ya Loeva ili Yesu pia akutue mizigo yako, utoke Misri. Unajua Misri ya sasa sisi ni magumu tunayoyapitia.
Kuna mizigo ambayo imekulemea, kuna mzigo ambao umebebeshwa vita ambavyo sio vyako, roho za kusingiziwa, amen, roho za kutengwa, amen.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kilio chako kimekufikia, kimemfikia Yesu na amekiona.
Amen.
Hebu njoo, tunakukaribisha Loeva, uje upate nuru na upate pumziko la moyoni na Yesu atakubariki.
Amina.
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 Kuhani Esther, mkono wa Yesu ni mkono hodari.
Amina. Mkono wa Yesu ni mkono hodari, ni mkono unaoponya, ni mkono ambao unabariki, ni mkono ambao unainua. Kwa hiyo njoo kwa Yesu. Mpendwa mtazamaji, tunakukaribisha sana katika madhabahu ya Mlima wa Ibada Loeva Ministry, ukutane na mkono wa Yesu kupitia kuhani wake Elia Abel Haule. Utauona mkono wake, utaponywa, utafunguliwa, utainuliwa na utavushwa katika mapito ambayo unapitia.
Amina. Kuhani Lucy, katika kitabu cha Isaya, Yesu anawapa nguvu wanaozimia.
Ndiyo kwa. Wanaozimia na anamuongezea uwezo yeye asiyokuwa nao. Na vijana watazimia, watapiga mbio, watakwenda kwa miguu, watazimia, lakini wale wanaomngojea Bwana, wale wanaomngojea Yesu, wale walioweka tumaini kwa Yesu, hata kama unapitia mizigo lakini ukaweka tumaini kwa Yesu, Yesu lazima akutie nguvu na lazima akupe uwezo wa kuvuka katika lile ambalo uko nalo.
Ndio.
Kwa hiyo Yesu kazi yake ni kutuvusha Mkono wake unatuvusha na yeye anakupa uwezo katika yale ambayo huyawezi, anakupa uwezo. Amen.
Amina.
Amina.
Na niseme kwamba uwezo huu unatokana pia kupitia neno lake, kupitia watumishi wake. Kila mtumishi Yesu amempa neema namna ya kuwavusha watu na kuwatia moyo kupitia neno pia.
Ndiyo. Amen.
Kwa hiyo na wewe ndugu mtazamaji, yawezekana kuna mambo unayapitia, umeona yamekuwa ni magumu kwako. Yesu wa Loeva anaweza kukupa uwezo wa kuvuka kupitia mtumishi wake, mpako mafuta wake, Kuhani Elia Abel Haule. Anaweza kukutia nguvu, anaweza kukuelekeza namna ya kulijua neno na namna ya kumngojea Yesu ili upate nguvu mpya. Unajua ukimngojea Yesu unapata nguvu mpya, lakini ukiwangojea wanadamu wanaweza kukukatisha tamaa.
Amina.
Amina.
Ila Yesu anakupa nguvu mpya siku hata siku.
Siku.
Ukisikiliza neno lake kama hivyo unavyotutizama na kusikiliza kipindi hiki na kutizama, kuna nguvu unaipata ndugu mtazamaji.
Amen.
Usinyamaze tu, tunakukaribisha, njoo fuatilia hata namba za simu unazoziona zinapita kwenye skrini yako hapo chini.
Amen.
Fuatilia, piga, utapate huduma na tutakuelekeza namna ya kufika Kimara Golani G9 kwa Kuhani Elia, kwa mzee wa Tibua Tibua.
Amina. Tibua tibua.
Wale waliokufanya ulemewe watatibuliwa, watakuachia ili kusudi upate nguvu mpya.
Amen. Amen.
Amina.
Amina.
Amen.
Kwani Esther, Yesu anatuelekeza kwamba vita tulivyokuwa navyo sio vya kwetu, tumwachie yeye vita.
Amen. Amina. Amina. Kwa kuwa leo Yesu ametuletea mafunuo kwamba tukutoka chini ya mzigo wa Wamisri. Kuna vita wakati mwingine wanadamu tumekuwa tukibeba mizigo, tunajibebea mizigo isiyotuhusu. Hivyo tunakuwa tunalemewa katika matatizo, hivyo tunaangushwa chini, tunakuwa tunakata tamaa. Lakini ukimshirikisha Yesu katika matatizo uliokuwa nayo, katika vita ulizokuwa nao, kwa kuwa Yesu mwenyewe alishasema, njooni kwangu enyi wote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na vita si yetu, vita ni ya Bwana. Kwa hiyo imekuwa ni vigumu sana mwanadamu kubeba na kuweza kujibebea mzigo, kwa kuwa utaanguka tu. Lakini leo hii ninakushauri wewe mpendwa mtazamaji, karibu njoo Loeva Ministry ukutane na Yesu wa kuhani Elia, atakutua mizigo nawe utapumzika, utapata amani. Kuna mahali umekosa amani, kuna mahali umekosa pumziko, kuna mahali umekosa utulivu. Njoo ukutane na mkono wa Yesu kupitia kuhani Elia Abel Haule, nawe utapata kupumzika.
Amina. Amina. Kuhani Lucy, katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 16, Yesu anatuelekeza kwamba tuwe wajanja kama nyoka na wapole kama hua.
Ndiyo.
Kwa nini wakati tunapitia matatizo tuwe watu wa namna hiyo?
Kuhani Karo na ndugu mtazamaji, kuwa mpole kama hua ama kuwa mjanja kama nyoka ni hekima ya kimungu tu, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukapitia vita, lakini pia usipokuwa na hekima kwamba niende wapi, nitafute nani na kwa wakati gani, ni mtu nani anaweza akakusaidia, ndio kuwa mpole.
Amen.
Unajua mpole, usitangaze pia shida zako kwa wanadamu.
Amina.
Kuwa mpole na uwe na hekima, kwa sababu kuna wengine unaweza ukaongea nao ndio ukawa umeharibu. Unajua kuwa mjanja kama nyoka, nyoka havuki ama hawezi kutokeza mahali penye kelele, huwa anasubiri utulivu ndo anatokeza.
Ndiyo. Amina.
Na niseme tu kwamba samani tumetumia mfano mgumu, lakini iko hivi, iko hivi, hekima iko hapa. Si unatutizama ndugu mtazamaji, wewe njoo Loeva.
Amina.
Unajua hata siku moja Bartimayo alivyoona amelemewa, alikuwa mjanja, alikuwa mjanja, na ule ujanja aliutumia hivi, aliona hapa sauti yangu ndio itakayo niokoa, kwa sababu alimwambia we nyamaza, akasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Ndiyo.
Yani ina maana alitumia, yani alikuwa mpole ndani yake, akawa mjanja kwa kutumia sauti yake, akaona hapa ujanja wangu sauti ndio itakayo niokoa, kapaza sauti, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, na kweli Yesu akasikia sauti yake.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kuwa mpole kama huo, fuatilia, njoo Loeva Ministry.
Amina.
Yesu anatenda maajabu sana.
Amen.
Na wewe jinsi ulivyo navyoona, kwa jinsi ulivyopitia, ukifika hapa tatizo lako ni dogo sana mbele ya mtumishi wa Mungu huyu.
Unajua Yesu amemkirimia kwa kweli.
Amen.
Wengi wanafunguliwa, wanaponywa kama unavyoona hapo kwenye skrini. Hata ibada hii ambayo tumetoka kumaliza muda huu, kuna maombi yameendelea pale ambayo sio ya kawaida.
Kuhani Esther, Bartimayo akapeleka hoja nzito mbele za Yesu na Yesu akamsikia. Unamwambiaje mtazamaji?
Mpendwa mtazamaji, enzi za zamani wana wa Israeli walikuwa ni wajanja sana. Usinyamaze kimya, ongea, tamka. Wakati mwingine tamka, e Yesu, nakuomba unisikie. Yesu anasikia. Bartimayo alipiga kelele. Hata katika neno la Isaya, tukisoma katika Isaya 54, anasema imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tandaza pazia, hema ya pazia zako.
Amen.
Hivyo kuna wakati mwingine unatumia hata ile matendo, imani isiyokuwa na matendo imekufa. Unaweza ukawa na imani ukasema nikigusa hapa nitapona. Hata utakapoingia madhabahuni pa Mungu, unaweza ukafika ukawa mtumishi wa Mungu hayupo kwa wakati huo. Nenda kaguse kitu chochote kilichopo ndani ya madhabahu, ukasema Yesu, najua kupitia mahali hapa kwa kugusa nitapona, na Yesu atakuonekania.
Amen. Amina.
Ubarikiwe sana.
Amina. Kuhani Lucy,
Ndiyo kuandika.
kuhitimisha somo la leo, jeuri haitasikika tena.
Jeuri haitasikika ndani.
Jeuri ya Wamisri.
Ya. Jeuri. Unajua hakuna kitu kibaya kama adui anapokuwa anakuonea, anakuwa na jeuri, lakini mbele ya jina la Yesu, mbele ya Yesu aliye hai, jeuri haiwezi kusikika. Jeuri gani? Walizoea kukuroga, walizoea kuharibu mambo yako, walizoea kukuzuia mpaka kinywa chako kisitoe hoja zenye nguvu mbele za Yesu. Unapotoa hoja zenye nguvu mbele za Yesu anakusikia, na ile jeuri ya maadui zako haitasikika, kwa sababu hapana amani kwa wabaya.
Amen.
Na pia maandiko matakatifu yanasema ole wake mtu mbaya, shari itakuwa juu yake.
Amen.
Kwa hiyo jeuri aliyezoea kukuletea ujeuri, anajua anakuonea tu, atakubebesha mizigo. Unajua kuna kitu kimoja hapo nakumbuka kuandika.
Ndio.
Jamani, ndugu mtazamaji, nafikiri unamkumbuka vizuri tajiri na Lazaro. Wakati maandiko yanaelekeza wakati tajiri yeye alikufa akazikwa, alafu Lazaro alipofariki yeye akabebwa mpaka kifuani pa Ibrahimu.
Ndio.
Unajua tajiri alikuwa amezoea kumuona Lazaro kwenye mizigo, kumuona Lazaro ni wa mateso, kumuona Lazaro ni wa kufanyia jeuri.
Ndio.
Hata anakula pale kwenye meza yake makombo anaokota, tena makombo anaolamba mbwa. Jamani, hiyo roho ni mbaya ndugu mtazamaji, ikatae. Yesu akikupa chochote, hebu angalia watu wa namna hiyo. Sasa walipokuwa wameondoka katika ulimwengu huu, tajiri alienda na mizigo yake, na ile mizigo hakutuliwa, akaenda nayo huko, akajua na huko atamuendesha Lazaro, kwamba mtume Lazaro, baba Ibrahimu, tuma Lazaro. Unajua jeuri bwana, mtu akiwa na jeuri anajua kila mahali atakutuma. Najua alijua ataenda kumtuma Lazaro kule. Sasa Ibrahimu akajibu hivi, kati yenu na sisi kuna shimo kubwa. Unajua watu ambao wametuliwa mizigo, ambao mizigo ya Misri imetoka, yani kati yao na wale wenye mizigo tuna shimo kubwa, yani kuna gepu kubwa sana pale.
Ndio.
Kwa hiyo tajiri akaambiwa hivi, kwenu na sisi hakuna anayeweza kutoka huko akaja huko, wala kutoka huko kuja huku. Kwa ile jeuri haikuendelea tena.
Amen.
Amina.
Lakini Lazaro alibaki anafarijika. Na tajiri alijibiwa hivi, ulipokuwa duniani ulipata mema na ulikula raha, ulienda Coco Beach ukaponda maisha, lakini huyu yeye alitulia mbele za Mungu, sasa anafarijika.
Amen.
Ndugu mpendwa, unajua umaskini sio kwamba umaskini huu wa kimwili ukiwa nao hakika kuiona mbingu ni ngumu, kwa sababu umejaa manunguniko, umejaa mizigo. Hebu tua. Lazaro hakuwa na mizigo moyoni mwake, kwa hiyo alivyoondoka alienda kufarijika.
Amen. Amen.
Naona Mungu aliruhusu aende hivi, lakini ndugu mtazamaji, mpendwa wangu, na Yesu aweze kukusaidia kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli, jeuri haitasikiwa, kwa sababu kuta ambazo Yesu anaziweka.
Amina.
Tena maandiko matakatifu yanasema hivi, kuhani Karo, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu na kuta zako ziko mbele yangu daima.
Ndio.
Kwa hiyo kuta na ujeuri wa adui, ujeuri wa watesi hautasikika kwako tena.
Tena.
Ndugu mtazamaji, fika tu madhabahu ya Loeva uone watakavyopigwa, wanavyobutuliwa, mchana kweupe, wanatunguliwa.
Amen. Amina.
Kama juzi yani kulikuwa ni kimbembe, mshike
Mshike mshike.
Jumapili.
mshike, mshike mshike, yani unaambiwa vinyungo vimebebana. Mtu anashangaa hivi vimebebanaje? Utaviona hapo ndugu mtazamaji, kwa sababu unaweza ukaishi na wewe na vitu ambavyo ni mizigo moyoni mwako bila kujua. Ila Yesu wa madhabahu ya Loeva alitenda, kafunguliwa yule mtu. Kwa hiyo na wewe ndugu mtazamaji, tunakukaribisha.
Amen. Amina.
Kwa kweli jeuri za wachawi hazitasikika ukikanyaga madhabahu ya Loeva.
Amen.
Amina.
Watu wengine wanaogopa sana wachawi. Mchawi ni mtu mdogo sana ukiwa na Mungu ambaye yuko vizuri. Ukiwa na Yesu, una uhakika na Yesu.
Amen.
Na kwenye madhabahu ya Loeva, mtumishi ambao Mungu ametukirimia, yeye amepewa kutungua wachawi tu. Kwa hiyo kama wamekubana, njoo, jeuri yao haitasikiwa.
Amen. Amen.
Barikiwe.
Amina. Ndugu mtazamaji, umepata kusikia habari hizo ambazo ni nzuri sana. Mifano pia umepewa. Chukua jukumu la kuingia kwenye Biblia na wewe ukajisomee upate kuelewa hizi habari ambazo zinabariki sana. Njoo kwenye madhabahu ya Loeva Ministry, Kuhani Elia yupo tayari kukuhudumia. Kansa haitakuwepo tena. Ugonjwa wowote ule ambao umeshindikana hautakuwepo tena. Umaskini utaisha. Njoo kwenye madhabahu upate kuhudumiwa. Kwani Esther, hii wiki tuna mafungo ya siku 3.
Tunamshukuru Mungu ameachilia neema tena ya mwezi huu wa saba, mwezi wa ukamilifu. Nasi tunakuwa tunaingia kwenye mafungo kila mwisho wa mwezi. Tunakukaribisha. Mafungo haya ni kwa ajili ya mtu yoyote, hata wewe mpenzi mtazamaji, kama unauwiwa kufunga, tunakukaribisha siku ya Jumatano, Alhamisi hadi Ijumaa.
Amen.
Karibu mpenzi mtazamaji, upate kuja kufunguliwa, upate kuja kuponywa.
Amen.
Amina.
Amina. Mafungo haya ni ya kipekee
Amina.
Ndiyo, ndio.
na kuhani ametangaza kuwa wewe ambaye uliye na shida au kuna mtu jamaa yako ambaye ana shida anahitaji msaada, unaruhusiwa kuja na chochote ambacho kinamwakilisha.
Amina. Amina. Unajua Mathayo ile 21 mstari wa 17 anasema namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kwa hiyo unaruhusiwa kuja kwa sababu ndugu au jamaa au rafiki ana matatizo sugu, au mtu yoyote ambaye unamfahamu ya kwamba ana shida ambayo imekuwa ni ya muda mrefu, unaruhusiwa kuja na picha zake, nguo yake, ama hata kama ni mgonjwa yuko hospitalini na wewe unasema umwakilishe ndugu yako, njoo na nguo yake kwenye maombi yale. Kuna maombi kuhani atatuelekeza namna ya kuomba kwa ajili yake na Yesu atamuonekania kule aliko. Kwa hiyo njoo na vitu vya ndugu yako ama vyako wewe mwenyewe, ni watoto, ni mume, ni mke, yoyote yule, au vitendea kazi ofisini au kwenye biashara zako, unaona mambo yaendi, njoo.
Ndio.
Kwa kuwa namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Mafungo.
Kwa hiyo unakaribishwa kuja na vitu ambavyo vitawakilisha ama vitamwakilisha yule mtu au ndugu yako au yoyote anayehusiana na wewe. Kama hayupo basi utasimama kwa niaba yake na Yesu atakubariki.
Amina.
Amen.
Ndugu mtazamaji, kwa kuwa wiki hii tuna mafungo kanisani ya siku 3, Jumatano hadi Ijumaa. Ijumaa kuhani hataonana na watu, kwa hivyo ambaye unahitaji kuonana na kuhani utajipanga kwa ile Ijumaa ya wiki ijayo kuanzia saa 1 kamili uwepo mahali hapa. Tunaelekea kufunga kuhani.
Amen.
Una jambo la kumalizia mtazamaji?
Mi nipende tu kuzidi kumsisitiza, kumpa moyo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye mafungo. Ni mafungo ya ufungulivu kwa ajili ya ukombozi kwa ajili ya familia.
Amen.
Njoo na picha zako, picha za familia yako, ndugu zako. Kama kuna wagonjwa wa muda mrefu waliopo mahospitalini, waliopo majumbani, kuna wengine hawawezi kufika mahali hapa, njoo wawakilishe kupitia nguo zao, kupitia picha, kupitia hata vitendea kazi vya ndugu, jamaa na marafiki ambavyo uko navyo. Karibu sana, tunakukaribisha.
Amen. Kuhani Lucy.
Amina. Na inawezekana hata huyo ndugu yako yuko nje ya nchi, unaweza ukamwakilisha.
Amen.
Na pia ndugu mtazamaji, usisahau kuingia YouTube, usisahau kuingia Facebook.
Amen. Amina.
Usisahau kuingia Instagram.
Amen.
Tunakukaribisha, ingia hapo, ufuatilie pia maombi yale ya rehema.
Amen.
Fuatilia maombi ya muda wote.
Amen.
Fuatilia maombi kwa ajili ya watoto. Kuhani wetu anaongoza maombi yale vizuri sana.
Amen.
Unapoyafuatilia kuna mambo, kuna mizigo itaendelea kukuachia, na Wamisri waliokukamata watakuachia.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Amina. Na kwako wewe ambaye unahitaji kufika kanisani, panda magari kutoka Mbezi au Ubungo, shuka kituo cha Kimara Suka. Ambayo unatoka Mbezi utavuka upande wa pili, chukua bajaji au bodaboda, mwelekeze akulete Golani G9 kwa kuhani Eliya, atakufikisha hapa hapa kanisani. Na hadi kipindi kingine kijacho, tunawaacha na maombi haya ambayo yamekuwepo siku ya leo, maombi ya kutoka chini ya mizigo ya Wamisri. Barikiwa sana.
Amina. Barikiwe sana mpenzi mtazamaji.
Amen.
Inua mikono yako juu. Kila mmoja atakwenda kuomba na kueleza hoja yake. Wewe ni kazi, eleza Bwana. Wewe ni ndoa, eleza Bwana. Wewe ni biashara, eleza Bwana. Wewe ni chochote kile unachotaka, eleza Bwana. Sema, e Bwana Yesu. Sema, e Bwana Yesu, nimekuja mbele zako siku ya leo. Usiniache leo. Kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Yesu, ninaomba unisaidie na uniwezeshe siku ya leo. Kila mahali ambapo nimefeli kimaisha, ninaomba unisaidie. Kila mahali ambapo nimefungwa kimaisha, ninaomba unisaidie. Fanyie njia pasipokuwa na njia katika hoja zangu ambazo nazileta kwenye maisha yangu. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu niwezeshe, Yesu nibariki, Yesu niinue. Anza kupeleka hoja yako sasa. Kila mmoja apeleke hoja yake ambayo anahitaji Yesu afanye kwenye maisha yake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kusema na Bwana, endelea kuongea na Bwana. Peleka hoja yako mbele za Bwana, peleka hoja yako kwa damu ya Yesu. Eleza Yesu, peleka hoja yako. Anayehitaji kupona apone, anayehitaji kutamka kupona atamke kuponywa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu atengeneze njia zako. Endelea kusema.
Tazama tuko mbele zako Bwana Yesu, tunakuhitaji wewe upate kuonekana. Ni wewe mwenye nguvu, ni wewe mwenye baraka, ni wewe mwenye uzima. Tuko mbele zako Bwana, wewe ni Yesu unatujua vyema. Hoja yangu ni mbele zako, ninakuhitaji Bwana Yesu, kutana nami siku ya leo, nisikilize maombi yangu. Yesu, sema na maisha yangu. Yesu, kutana na maisha yangu, onekana kwangu Yesu, jidhihirishe Mtakatifu, sina mwingine zaidi yako. Wewe ndiye tumaini langu, wewe ndiye msaada wangu. Nakuhitaji Yesu katika baraka zangu, katika maisha yangu, katika familia yangu, katika uchumi wangu. Yesu onekana, Yesu jidhihirishe, Yesu onekana. Nimekuja na hoja yangu ndio hii mbele zako. Yesu onekana, nijibu kwa ukuu, tena kwa ukuu. Yesu nibariki, Yesu niinue, Yesu niponye, Yesu nibadilishe kwa neema yako Bwana, kwa uweza wako Yesu, kwa neema yako Yesu. Endelea kumuita Yesu, endelea kumwambia Yesu, peleka hoja yako, mwambie Yesu wa baraka, mwambie Yesu atatenda, mwambie Yesu atajibu, mwambie Yesu anaweza. Ninakuhitaji Bwana Yesu, onekana juu ya maisha yangu, onekana Mtakatifu, usiniache Bwana Yesu. Nahitaji neema yako, nahitaji uweza wako, nahitaji mkono wako, maana mkono wako una baraka, maana mkono wako unaweza. Yesu nijibu, Yesu onekana, Yesu nisikie, sikia maombi yangu, sikia maombi yangu, sikia haja za moyo wangu. Nimekutumaini wewe Yesu, nimekutegemea wewe Yesu, ninakuita Yesu wangu, ninakuita Baba yangu, ninakuita usiyeshindwa, ninakuita mwenye uweza, ninakuita Mungu wa baraka. Yesu nisikie, Yesu nijibu, Yesu onekana, Yesu tenda, Yesu jidhihirishe kwa damu yako.
Anayeponywa anaponywa. Upokee nguvu ya Mungu ndani yako. Kuna vitu utaanza kutamka na vitaanza kuona matokeo, na vitaanza kuona njia, na vitaanza kuona baraka, na utaanza kuona nuru. Tamka, tamka kabisa, peleka hoja, hoja yenye nguvu kabisa, hoja yenye mamlaka, hoja yenye uwezo, ipeleke mbele za Bwana. Peleka hoja yenye nguvu juu ya mama yako, juu ya dada yako hospitalini, juu ya ndoa yako yenye msukosuko, juu ya watoto wako, juu ya afya yako, juu ya kazi yako, juu ya cheo chako. Ongea hapo ulipo. Yesu anataka akusaidie. Yesu anataka akusaidie. Yesu anataka akusaidie. Zile roho za shetani zinaenda kutoka, zinaenda kung'olewa, zinaenda kuachia. Ile roho ya taabu, huo mzigo unatolewa, huo mzigo unatolewa, huo mzigo unatolewa. Mzigo wa Misri alisema, akamwelekeza Musa kabisa, mwambie Farao anaenda kutolewa, anaenda kutolewa kwenye afya yako, kwenye afya yako, kwenye kichwa chako, kwenye mikono yako, kwenye miguu yako, kwenye shingo yako, kwenye amani yako. Kuna jambo linatokea, kuna jambo litatokea. Ongea, ongea kabisa, peleka hoja yako juu ya kizazi chako, juu ya biashara yako, juu ya kazi yako. Usinyamaze kimya. Yesu yupo kukusaidia, Yesu yupo kukusikia, Yesu yupo kukuokoa. Amini kabisa, amesema yeye, lete hoja zako zenye nguvu. Leo Farao anapigwa, leo Farao anaachia, leo Farao hana amani, leo Farao anavurugwa juu ya ile kazi yako, ataiachia, atatoka, atakimbia, atang'oka. Moto wa Roho Mtakatifu ushuke ndani yako hapa. Umekuwa ukiota ndoto mbaya, umekuwa ukifanya biashara zinafeli, kila jambo umekuwa ukilifanya kwenye maisha yako imekuwa hiyo ni matokeo. Leo Yesu anakutenga na hizo roho za kudharaulika. Leo Yesu anakutenga na hizo roho za maadui. Kuna kitu anakifanya kwenye hilo tumbo lako, kuna kitu anakifanya kwenye hiyo afya yako, kuna kitu anakifanya. Lete hoja zako zenye nguvu. Unahitaji mtaji na huna njia ya kupata, mwambie Yesu, nisababishie njia. Unahitaji ndoa na hauoni matokeo, peleka hoja, hoja yenye mamlaka, hoja yenye uwezo. Jioni ya leo kuna kitu Yesu anasababisha, kuna kitu Yesu anasababisha, na hicho unachokiomba unakipata, unakipata kabisa, unakipata sasa hivi. Na Farao anatoka, na Farao anakamatwa. Kama ni jini anakamatwa, kama ni uchawi unakamatwa, kama ni roho za kuzuilika zinakamatwa kwa damu ya Yesu. Omba kabisa, nahitaji nisikie sauti yako. Roho wa Bwana ameshuka hapa, Roho wa Bwana anatawala hapa, anatawala mwili wako, anatawala kazi yako, anatawala afya yako, anatawala amani yako, anaonekana kabisa, anatenda kabisa, anajidhihirisha kabisa. Pokea roho ya uponyaji. Kama ni afya, ongea, ongea kabisa, ongea juu ya afya yako. Hapana, usinyamaze kimya. Mwambie Yesu, hoja yangu ni hii leo. Ametamka kabisa, lete hoja yako ambayo nitaisikiliza. Usimpe hoja dhaifu, usimpelekee hoja dhaifu, hoja yenye nguvu kabisa ambayo unataka Mungu akufanyie nini, unataka akuweze na nini, unataka akupee nini. Endelea kuomba, endelea kutamka. Asante. Kuna njia zinatokea, kuna njia zinafanikiwa, kuna njia zipo kabisa. Peleka hoja Yesu akuponye hapo sasa hivi, hapo sasa hivi, hapo unaponitazama, Yesu akuponye, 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 akuponye. Achie huyo mume wako, achie huyo mtoto wako, achie hiyo kazi yako, achie hiyo ndoa yako, achie hicho kiwanja chako, achie hiyo biashara yako, achie hiyo nyumba yako, hiyo roho ya madeni ambapo imekalia imekuzunguka, peleka hoja yako, peleka hoja yako. Kwa nini ufanikiwe? Pokea uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Unafunguka hapo kwa jina la Yesu aliye hai. Unabarikiwa hapo kwa jina la Yesu aliye hai. Unapona hicho kizazi hapo hapo sasa hivi. Unapona hiyo miguu hapo hapo sasa hivi. Unapona hiyo kansa hapo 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 unaponitazama, hapo unaponiangalia, iwe ni Facebook, iwe ni YouTube, pokea uponyaji hapo hapo sasa hivi, kwenye hicho kipanda uso, kwenye hiyo kansa yako, kwenye huo moyo wako, kwenye hicho kichwa chako, kwenye hiyo miguu yako, kwenye hiyo mikono yako, pokea uponyaji, pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea. Biashara imekuwa haiendi, hapo unaponitazama, Yesu anafungua njia, Yesu anafungua njia, inaanza kwenda. Yeyote anayeshika na kuzuia kazi yako, hauna amani ofisini, pokea sasa hivi hapo kwenye ofisi yako, pokea amani, pokea. Kuna mzigo wa Farao unatolewa ofisini, unatolewa ofisini, unatolewa hapo kwenye biashara kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Ninatamka, wanaachia hiyo ofisi, wanaachia hiyo nafasi, wanaachia nafasi yako, wanaachia nafasi yako, watoto wako waeleweke leo, wanaachia ufahamu, wanaachiwa kwa moto wa Yesu. Kwa sasa, pona kichwa, pona miguu, pona presha, pona mikono, pona kwa damu ya Yesu, pona sasa hivi. Iwe umekaa ofisini, pona. Iwe uko ndani ya Kwa damu ya Yesu, achia, achia, achia sasa, achia sasa, achia Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanaachia, wanaachia, wanaachia. Inua mikono ya uzima, anza kupokea matokeo, anza kupokea baraka, anza kupokea mafanikio. Unayeniangalia, pokea kwa jina la Yesu. Funguka, funguka kichwa chako, funguka tumbo lako, funguka afya yako, funguka miguu yako, funguka amani yako, funguka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unapata, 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 unapata. Anasema ombeni mtapewa, bisheni hodi mtafunguliwa. Kuna watu wanafunguliwa, wanafunguliwa hatua zao, biashara zao, kazi zao, maendeleo yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Popote ulipofungwa, funguka hapo, funguka sasa. Wachie hiyo mume wako, wachie hayo mahusiano yako, wachie hiyo biashara, wachie hiyo kazi, wachie watoto, wachie hiyo miguu yako, ganzi kwenye miguu, toweka, toweka, kansa toweka, achia kabisa. Moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Hiyo kamba ya kuzimu inafunguka, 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 inafunguka. Walifunga nyumba yako, leo wanatoka, wanamwaga michanga juu ya bati lako. Hiyo michanga leo inasafishwa, inasafishwa, inasafishwa. Roho ya uchovu inatoka, roho ya kusinzia kazini inaachia, inaachia, inatoka, inaenda kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Inua mikono yako, Yesu anakusaidia, anakusaidia, anakupatia, anakuwezekania kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu, kwa mamlaka za Yesu. Sema leo kwa jina la Yesu nakataa kila vita ya kuonewa kwa jina la Yesu. Sema leo nakataa kila vita ya uharibifu kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu, achilia baraka zako kama neno lako linavyosema, utanibariki ninapotoka, utanibariki ninapoingia. Kuanzia leo ninapotoka alfajiri nabarikiwa, ninaporudi jioni nimejaa baraka. Kuanzia leo, yoyote yule anayezuia matokeo ya baraka zangu kwa jina la Yesu hana mamlaka. Sema ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Amen. Ninamfunika kwa damu ya Yesu, nafunika mji wake kwa damu ya Yesu, nafunika nyumba yake kwa damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye kila hatua utakayopiga kuanzia leo. Malaika wa nuru akutangulie kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ee Bwana Yesu, nimepokea na nimeamini. Kuanzia sasa niko huru. Kila mzigo ambao ni wa Misri, kuanzia sasa Yesu amenitoa mizigo yote ya Misri kwa jina lako Yesu, kupitia kitabu chako cha Kutoka sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9, ile mizigo yote niliyobebeshwa na Wamisri haitaonekana kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye mahangaiko yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Kuanzia sasa niko huru, nimepokea na nimeamini kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen. Natamka pokea na uwe huru, natamka pokea na uwe wa mafanikio, natamka pokea na uwe wa ushindi, natamka pokea na uwe wa baraka, natamka pokea ukakubalike, natamka pokea ukapone, natamka pokea kwa jina la Yesu ukaone mwanga. Alfajiri ikawe mwanga, mchana ikawe mwanga, jioni ikawe mwanga, usiku ikawe mwanga, kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea uhuru kamili kwa Jina la Yesu aliye hai. Amen.